Yaani isingekuwa ugumu wa maisha mpaka saizi Pendo angekuwa na mamake. Ila kwa kuwa ni ugumu wa maisha ndio ulipelekea mama yake kufanya vile. Japo mama yake wangekuwa mama wengine wangeenda kumtupa chooni, wangekuwa mama wengine wangeenda kumtupa dampo, wangekuwa mama wengine wangekuwa wameenda fanyaje? Kumtupa kwa mfano Pendo akamtupa hata msituni hivi. Lakini mama yake aliona sawa, naenda kuolewa na mwanaume mwingine. Ni bora mtoto wangu mimi asiende mbali. Nisiende kumtelekeza barabarani, nisiende kumtupa chooni, nisiende kumtupa msituni. Niende nikamweke kwa bibi yake.
Okay. E bwana, kuna sakata ambalo linaendelea hivi sasa linalomuhusu Pendo ambaye amekataa gari, zawadi ya gari ya mamake mzazi, yani walivyokuwa na graduate. Sasa aliye mbele ya kamera ni rafiki yake na Pendo, ataenda kujitambulisha anaitwa nani na kivipi lile tukio aliliona. Lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Okay, labda wewe na Pendo mmejuana kwa kipindi gani?
Mimi na Pendo tumecheza wote, tumejuana toka alivyokuja maeneo ya kule kwetu. Tulikuwa kama darasa la pili hivi, kwa tuna miaka 8.
Okay, sawa. Labda na wewe jana umegraduate?
Yeah, of course nimegraduate na mimi.
Kweli?
Ndio.
Haujapata sapu?
Sapu sijapata.
Mbona unaonekana mjanja mjanja?
Ujanja uhusiane na masomo hata kitu. Yaani hata siku moja.
Okay, sawa. Jana Pendo amepewa zawadi na mama yake mzazi ambaye kwa kipindi kirefu hawajaonana, na kwa maelezo ya mama yake anadai kwamba alimleta, alikuja kumwacha kwa bibi yake. Labda wewe tukio la jana umeliona?
Yeah, nimeliona na sio kama tu nimeliona na nilikuwepo pia.
Ndio. Sawa. Kama ulikuwepo, wewe umechukuliaje Pendo kukataa zawadi ya gari? Ni CX-5 ile?
Sijajua kwa situation yake ilivyo, lakini mimi nahisi Pendo sijui nisemaje, sijui elimu sijui haijamkomboa au ni nini. Yeye mwenyewe anaelewa mazingira yalivyo. Ya yeye pamoja na mama yake. Sawa, nakubali mama yake alimtelekeza, lakini mama yake hakumtelekeza kihivyo. Alimwacha kwa bibi yake na maisha bado alimwacha wapi? Nyumbani.
Kwa mazingira ambayo yupo na kilichotokea, wewe unahisi alikuwa sahihi kukataa zawadi ya gari au nini kingefanyika ili kuweka mambo sawa?
Yaani kwa mimi nitamani angekubali ile zawadi sababu mama yake sawa hajamtunza siku zote hizo, lakini katunzwa na bibi yake. Kwa hiyo alistahili kupokea ile gari. Kwa sababu ni zawadi kutoka mama. Hata mama angempa hata biskuti, angempa pipi, ni zawadi kutoka kwa mama. Mama sawa kamwacha miaka yote, lakini mama yake kukuta labda alikuwa anamkumbuka. Sema hivyo kuweza kumfikia ndio ilikuwa ni shida. Lakini baada ya kusikia kwamba mtoto wake ana graduate, ndio maana alianza, yani aliweza semaje, alipata moto kwenda kumuona mtoto wake.
Wengi wanahisi labda mama yake amemkubali Pendo kwa kuwa ana mafanikio, yani kwa kuwa ameshafika chuo. Kwa nini siku zote hakutaka kulionyesha hilo? Unahisi ingekuwa kwa upande wako wewe ingekuwa ni rahisi kuipokea ile zawadi?
Mimi ningeipokea sababu mimi tayari nimesoma, nina elimu na ninaelewa mambo, yani naelewa maisha yapoje mtaani. Naelewa ugumu wa maisha. Yaani ukisikiliza mama yake anachokisema, wewe utaelewa nini mama yake alikuwa anamaanisha. Yaani isingekuwa ugumu wa maisha mpaka saizi Pendo angekuwa na mama yake. Ila kwa kuwa ni ugumu wa maisha ndio ulipelekea mama yake kufanya vile. Japo mama yake wangekuwa mama wengine wangeenda kumtupa chooni, wangekuwa mama wengine wangeenda kumtupa dampo, wangekuwa mama wengine wangekuwa wameenda fanyaje? Kumtupa kwa mfano Pendo akamtupa hata msituni hivi. Lakini mama yake aliona sawa, naenda kuolewa na mwanaume mwingine. Ni bora mtoto wangu mimi asiende mbali. Nisiende kumtelekeza barabarani, nisiende kumtupa chooni, nisiende kumtupa msituni. Niende nikamweke kwa bibi yake.
Okay, wewe unamfahamu Pendo vizuri kuliko sisi tunavyomfahamu kwa sababu sisi tumemuona ila tumetaka kupiga naye story kakata. Pendo ni mtu gani? Ni mtu mwenye kureact haraka, kukasirika haraka, kufurahi haraka? Ni mtu wa aina gani?
Pendo kusema kweli ni dada mmoja ambao ni mpole sana. Lakini ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kuweka kitu moyoni. Yaani unaweza kumfanyia kitu saizi. Asikuongesha ni mpaka wewe mwenyewe unavyoenda kujielezea, bwana Pendo kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Ah, sawa nakusamehe. Kwa hiyo ni yule mtu ambaye hawezi kukuelezea makosa yako.
Lakini ni yule mtu pia ambaye ana paniki sana. Yaani tuseme ana kisukari, sijui nisemaje. Yaani ukimchokoza tu kidogo Pendo. Pendo ana paniki kinoma.
Hivi Pendo ana boyfriend?
Yeah, of course anaye.
Unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Uliwahi tambulishwa?
Ndio, kwa nini sitambulishwe?
Kwa sababu sisi Pendo amegoma kabisa kata kata kutupa ushirikiano. Sasa tulitaka tujue kama ana boyfriend, labda tunaweza tukapata mawasiliano yake kupitia kwa boyfriend wake, kwa sababu sisi tunapenda apatane na mama yake. Kwa hiyo unaweza ukatupa connection ya boyfriend wake?
Hapo sasa ni mambo ya private, hapo mpaka mwenyewe Pendo aruhusu. Niwape mawasiliano naye, sababu yule mshikaji naye tumemaliza naye chuo.
Kwa naye ni mwanachuo.
Eh, naye ni mwanachuo. Kwa hiyo kukupa mawasiliano yake ni ngumu sana. Labda Pendo mwenyewe aseme sawa, wape namba yao.
Labda boyfriend wa Pendo kwao wana hela, yani kwamba kwao wana mazingira ya kishua au wana mazingira gani?
Of course wana mazingira ya kishua, ndio maana Pendo alikuwa na yani mpaka mwanzo mpaka mwisho. Pendo kasoma vizuri, kamaliza vizuri kwa sababu ya yule mshikaji. Yule mshikaji, wazazi wake wale mshikaji walikuwa wanamsaidia pamoja na Pendo.
Kwa maelezo ya mama yake anadai kwamba alikuwa anamsaidia kimya kimya pasipo yeye kujua, alikuwa anatoa kwa bibi yake. Wewe unasema kwamba alikuwa anasaidiwa na boyfriend wake, yani wazazi wa boyfriend wake walikuwa wanamsaidia. Ukweli wa mama ni upi, kwamba mama anadanganya au ni kweli kwamba alikuwa anasaidia?
Hiyo sijajua sababu bibi yake si hajawahi kutuambia. Alafu hata hivyo tukiangalia uwezo wa bibi yake pia sio kama ni upo chini sana, hapana, bibi yake naye ana uwezo. Kwa hiyo mimi sijajua, ukuta labda ni kweli alikuwa anamsaidia, lakini bibi yake hajawahi kutuambia kama mama yake Pendo alishawahi kuja kuleta yani hela yoyote au kitu chochote kuhusu Pendo.
Na labda wewe Pendo, baada ya lile tukio la jana umebahatika kuongea naye?
Hapana, sijaongea naye sababu muda wote ameshinda tu analia siku nzima.
Ulijaribu labda kutoka kuongea naye ikashindikana?
Yani tulibaki tu inabidi tumbembeleze tu anyamaze. Ila akikaa vizuri ndo tutaongea naye.
Boyfriend wake je, hujabahatika kwa sababu wewe unamfahamu na alikutambulisha, hujabahatika kuongea naye?
Tuliongea naye kwamba aje tu aongee na Pendo, Pendo arudi katika mudi yake basi, lakini vitu vingine hatujaongea naye, ila mpaka siku kama tatu hivi Pendo akikaa vizuri tutaongea naye.
Wewe labda kwa mara ya kwanza, kwa sababu mpaka sasa hivi unasema hujaongea naye, utakapoongea naye Pendo, wewe utamwambia nini?
Nitamwambia tu amsamehe mama yake. Amsamehe mama yake. Haya mambo yapo tu duniani. Alafu hata hivyo mama yake sana ana makosa, lakini hana makosa kihivyo kwamba apate yani adhabu ambayo Pendo anataka kumpa hiyo mama yake. Apokee tu zawadi ya mama yake na amsikize tu mama yake anachokisema, sababu yule ni mama, hauwezi ukabadilisha. Yule atabaki kuwa mama, atabaki kuwa mzazi, ndo alienda leba, kila kitu yeye ndo kafanya. Na ukute sawa, mpaka mama amesema hivi alikuwa anamsaidia chini chini, mpaka mama ina maisha alikuwa anamkumbuka Pendo. Sawa, akamtelekeza kwa bibi yake. Hapo napo tuseme neno kamtelekeza. Sawa, alimwacha kwa bibi yake. Lakini bado alikuwa na hela anayoipata kidogo anajiachia yeye na kingine anampa Pendo. Inamaanisha mpaka hapo mama ana upendo. Ana upendo kwa mtoto wake.
Okay, sawa. Jana aliletewa zawadi ya gari. Labda tukipiga story kidogo kwamba Pendo anajua kuendesha gari, kama angekubali ile zawadi kwamba angeweza kuiendesha?
Hapana, Pendo kuendesha gari hajui, lakini angefundishwa tu.
Angefundishwa. Wewe unajua?
Mwenye sijui kusema kweli.
Haujui kuendesha gari.
Sijui.
Zawadi kubwa kabisa uliyopewa na mpenzi wako ni zawadi gani?
Bwana.
Yaani wewe kama wewe uliwahi zawadi gani?
Bwana, hebu achana.
Labda haya hata mtu wa karibu, ndugu, nani waliwahi kukupa zawadi hata ya yani zawadi yoyote kubwa ambayo uliyoipewa, yani ukiacha mpenzi, nani yoyote, zawadi kubwa ambayo maishani mwako uliyoipewa?
Zawadi kubwa ambayo nilipewa simu na mpenzi wangu.
Ulipewa simu.
Na mpenzi wangu.
Ikitokea labda mpenzi au mtu yoyote anataka kukupa zawadi ya gari utajisikia?
Nitafurahi sana, lakini ni yani furaha itatoka zaidi kwa yule ambaye nampenda, mpenzi wangu.
Na kama mtu amekuja yeye sio mpenzi wako ila nia anakutongoza afu anakupa zawadi ya gari utakubali?
Hapana, kusema kweli mimi nampenda sana mpenzi wangu.
Kweli huwezi kumcheat ukiletewa zawadi ya gari?
Siwezi sababu nampenda sana, nimemvumilia sana, tumekula dagaa mpaka anamaliza chuo. Kwa nini simpende?
Mlikuwa mnakula dagaa?
Soja maisha ya wanachuo.
Mbona nasikia wanachuo wanabumu, wana hela nyingi?
Bumu lipo lakini bumu halitoshi.
Kwa hiyo halitoshi, ilikuwa haliwatoshi.
Watu wawili halitutoshi. Sawa, mimi na bumu yangu na yeye na bumu yake, lakini ukichanganya mambo ya chuoni sijui nini na nini, mwanachuo huwezi ukakataa kula dagaa.
Ila mapenzi yenu nasikia chuo kikiisha na mapenzi yameisha, ni habari za kweli?
Ah, hapo kutokana sasa hapo ukute kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, labda kuna mdada kaingilia penzi hilo. Afu sasa wadada wa Dodoma wana kichaa.
Kweli. Jamani, wadada wa Dodoma, komentini hapo chini, mnaambiwa mna vichaa, mna hivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo tulivyokuwa tunapiga story na dada yetu hapa kuhusu ishu ambayo inaendelea, ishu ya Pendo. Hivi ndivyo unavyomaliza, lakini pia unaweza ukakomenti kwa kile ambacho amekiongelea, ukakomenti wewe mtazamo wako ni upi. Naweza kusema kwa sasa ninakuaga mpaka wakati mwingine, chao.